Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, karibuni katika mwendelezo wa darasa zetu za fiqh ya miamala, na katika kipindi kilichopita tulijifunza kuhusu suala la mauziano, na huu ni muamala unaofanyika kwa kasi na kwa wingi kabisa. Yani kila siku kati yetu tunauziana, wapo wanauza na wapo wanaonunua. Na kwa hivyo ni lazima tujue Uislamu unasema nini na una sheria gani katika masala haya. Na kwa vile Muislamu anatakiwa lazima afuate taratibu za Uislamu, asiishi nje ya taratibu. Akifanya mambo nje ya taratibu, basi atakuwa amejibebesha dhima na atakuwa ni mwenye makosa. Kwa hiyo katika kipindi kilichopita tulitazama tukaona ni nini maana ya bai', mauziano, na tukataja masharti yake, na tukataja kitu ambacho kinaitwa khiyar katika mauziano, na tukataja nguzo pia za mauziano. Sasa leo insha Allahu Taala katika kipindi chetu cha leo tunatarajia kueleza jambo jingine muhimu ambalo linapaswa kufahamika katika suala la mauziano, biashara hizi. Na suala lenyewe ni kwamba kuna mauziano ambayo yamekatazwa, ambazo ni biashara zilizokatazwa. Kuna hali ikitokezea mnunuzi na mnunuaji wakifanya hali hii au kitendo hiki cha mauziano, mauziano yao yatakuwa hayafai. Na kwa hivyo tukisema hayafai, ina maana kila kitu kirejeshwe mahala pake, thamani irejeshwe kwa mwenyewe na bidhaa irejeshwe kwa mwenyewe. Sasa ni mauziano yepi ambayo hayafai? Wakati gani mtu atanunua kitu na akauziwa akaondoka, lakini itakuwa ile biashara iliyofanyika pale ni haram, haifai, yale mauziano ni batili? Wakati gani? Tunaomba mtutegee sikio ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kufahamiana vizuri na kulifanyia kazi. Mauziano ya kwanza ambayo yamekatazwa katika sheria ya Uislamu ni mauziano yanayofanyika baada ya adhana ya pili ya swala ya Ijumaa. Adhana ya pili ya swala ya Ijumaa inapoadhiniwa, basi mtu kila kitu aache, afunge biashara, aharakie kwenye sala. Wanaume wote wanatakiwa waende kwenye sala msikitini, hakuna tena kufanya biashara. Na hilo analisema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mlioamini, inaponadiwa sala, inapoitwa sala ya Ijumaa, basi panaponadiwa kwa ajili ya sala, acheni mauzo, nendeni haraka. Fas'au ila dhikrillah, nendeni haraka mkamtaja Allah. Wa dharul bay', na acheni mauzo. Na hii ni amri. Amri hii yaktadhi alwujub, inapelekea ulazima, inalazimisha jambo. Amri hii inaonyesha hapa kwamba jambo hili ni haramu kulifanya, kwa maana amri yaktadhi alwujub au yaktadhi tahrim. Kwa hiyo amri hii inapelekea uharamu, inaonyesha kwamba mauziano yatakayofanyika baada ya adhana ya pili ya swala ya Ijumaa, mauziano hayo yatakuwa ni haramu. Kwa hiyo aina ya kwanza ya mauziano yasiyofaa ambayo ni batil ni mauziano baada ya adhana ya pili ya swala ya Ijumaa. Na aina ya pili ya mauziano ambayo hayafai ni kuuza kitu ambacho anayeuza anafahamu kwamba kitu hicho yule anayekinunua anaenda kukitumia kwa mambo ya haramu. Wewe unayeuza utakuwa umepata madhambi katika biashara yako hiyo uliyofanya. Mathalan, mtu ukawa unauza mapapai, Lakini unajua yule anayekuja, unajua kwa hakika 100% kwamba huyu aliyekuja, na pengine mwenyewe akakubainishia kwamba mimi bwana, mapapai haya naenda kutengenezea gongo, watu wanakunywa. Sasa wewe ukawa unamuuzia ili akatengeneze haramu. Kile unachomuuzia si haramu, lakini ili akatengeneze haramu, akafanye haramu, basi mauziano haya ni haramu nayo vile vile hayakubaliki. Na mfano mingi ipo, hata kuuza silaha wakati wa fitna, watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe, Waislamu, fitna imejaa, hutakiwi uuze silaha utakapobaini kwamba silaha hii inaenda kutumika katika kudhuriana baina ya Waislamu na Waislamu, au anaenda kudhuriwa mtu asiyekuwa na hatia. Kwa hiyo kuuza bidhaa ambayo unajua huyu naenda muuzia anaenda kuitumia kwa mambo ya haram, basi kuuza huko hakutokubalika. Hiyo ni aina ya pili ya mauzo ambayo hayakubaliki kisheria. Lakini aina nyingine ya mauzo ambayo hayakubaliki, mauziano ambayo hayakubaliki ni bai'u almuslim ala bai'i akhihi, Muislamu kuuza kwenye bei ya mwenzake, kuuza kwenye mauzo ya mwenzake. Hii ipo vipi? Hii ipo kwamba tuko watu wawili, sote tunafanya biashara. Mwenzangu anafanya biashara mathalan ya TV na mimi nafanya biashara ya kuuza TV, au mwenzangu anafanya biashara ya kuuza simu na mimi nafanya biashara ya kuuza simu. Basi kuna mteja pale akaenda kununua simu kwa mwenzangu, mfanya biashara mwenzangu, duka la mwenzangu, akaenda kununua simu kwa 250,000. Mimi nikamvuta pembeni, nikamwambia, bwana sikiliza, mimi nitakuuzia, njoo kwenye duka langu nitakuuzia simu kama hii, nitakuuzia kwa 200,000. Amekupiga huyo, nitakuuzia kwa 200,000. Au hiyo 250,000 nitakuuzia simu bora kuliko hiyo. Kwa hiyo hapa manake umeingilia ile bei ya mwenzako, na mtu bidhaa yake ile ana uhuru, ana haki ya kuongeza faida anayotaka. Kwa hiyo ukamkatishia mwenzako, ukamtia ushawishi yule mteja ili aje kwako wewe. Kwa hiyo yule akaenda akaghairi kule, akaja kwako wewe ukamuuzia. Sasa wewe umeuza juu ya bei ya mwenzako na umefanya kusudi, unajua. Kwa hiyo hiki kilichofanyika hapa kinakuwa kisheria hakikubaliki, na mauziano haya yanakuwa ni haramu. Anakuwa anakosa huyu mfanyabiashara wa namna hii ambaye kamvunjia mwenzake bei. Kwa hiyo kauza juu ya bei ya mwenzake, sababu mwenzake alikuwa akishatoa bei na yeye akaenda akaweka bei yake pale pale kwenye bidhaa ile ile kwa mtu yule yule. Lakini ndugu zangu, mauziano mengine ambayo hayakubaliki kisheria ni ashirau ala shira. Nini ashirau ala shira? Ashirau ala shira manake ni manunuzi juu ya manunuzi, kufanya manunuzi juu ya manunuzi. Kufanya manunuzi juu ya manunuzi manake nini? Manake muuzaji ameshaiuza bidhaa kwa mtu, alafu nikatokea mimi pembeni nikamwambia yule muuzaji, sikiliza, nitakupa kiwango kikubwa zaidi kuliko hicho alichokupa huyo. Kwa hiyo tengua hayo mauziano kwa huyo, uniuzie mie hicho kitu. Kwa hiyo maana yake hapa nimemkatisha yule aliyeuziwa, nimeongeza mimi dau ili niuziwe mimi. Kwa hiyo nimemtaka yule muuzaji atengue yale mauziano ya kwanza aghairi kule kwa mtu wa kwanza aniuzie mimi. Sasa hapa manake nimenunua juu ya kilichonunuliwa, nimefanya manunuzi, nimenunua kitu ambacho tayari kimeshanunuliwa. Sasa hili nalo halikubaliki, na ukifanya hivi inakuwa ni makosa, kwa sababu tayari mtu amesha ipata ile bei, ameshaiwahi na tayari umemkatishia. Na aina nyingine ya mauziano ambayo hayakubaliki ni bayul aina. Wanasema maulama bayul aina maana yake ni kwamba mathalan mtu anamuuzia mtu mwingine kiwanja. Akishamuuzia kiwanja, anamuuzia lakini kwa muda, sio kwa makabidhiano kesh. Anamwambia nakuuzia kiwanja hichi, utanilipa baada ya miezi miwili. Sawa? Mpaka miezi miwili kishafika utanipa. Tarehe fulani ndo utanipa. Alafu yule yule anakuja kutaka, kwa hiyo kamuuzia kwa muda. Alafu yule yule anarudi anamtaka huyu amuuzie hiki hiki kwa kesh. Yule yule Ambaye kakiuza anakuja kumrudi huyu huyu aliyemuuzia, anaambia mimi niuzie hiki kwa keshi, lakini hii bei ya keshi itapungua, sio ile nilokuuzia mimi kwa muda. Kwa kama mimi nilikuuzia mpaka siku fulani uje unipe kwa shilingi 1,000,000, mimi nataka uniuzie kwa 900,000. Sasa hapa kuna ujanja ujanja, na mtu anaweza kuuza, usishangae, anaweza kuwa akanunua kitu alafu akajuta, labda akaona hakuna njia nyingine isipokuwa nifanye hivi, basi bora nimuuzie yeye hata kama kwa bei hafifu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii hapa kunaonekana kuna ujanja ujanja, kwa hiyo haikubaliki bei hii, mauziano haya hayakubaliki. Na mauziano mengine yasiyokubalika katika sheria ya Uislamu vile vile ni kuuza kitu kabla ya kukabidhiwa, yani bai'ul mabi' kabla qabdhihi, ukawa unauza kitu kabla hujakabidhiwa. Yani wewe umeshanunua mathalan, umenunua polo 10 za mchele, lakini bado hujakabidhiwa zile polo 10 za mchele, tayari wewe unauza. Hujakabidhiwa, hamjakabidhiana, tayari mmezungumza tu, basi wewe tayari huku ushaka pembeni, bwana kuna polo za na kuuzia hii polo na sasa kitu hujakabidhiwa na wewe unauza. Unajua wakati inawezekana ukikabidhiwa ukaja ukakuta dosari, sasa wewe unauza kabla hujakabidhiwa. Sasa bei hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikataza, usiuze kitu mpaka ukabidhiwe kwanza kile kitu, halafu ndo ukishakimiliki sasa kimeshakuwa chako, ndo unaweza ukakiuza, ili kama kuna dosari wewe sasa ukatae kule au jikubalishe mwenyewe, lakini utakayemuuzia umuuzie vizuri. Lakini sio mtu unakukatia bei kabisa, bidhaa yenyewe wewe mwenyewe hujaipokea, haikubaliki. Na aina nyingine vile vile za ya mauziano ambayo hayakubaliki ni bai'u thimar kabla buduwi salah, kuuza matunda kabla ya kutengenea, kudhihiri kule kutengenea kwake. Yani haikubaliki ukauza machungwa, mchungwa ukamwambia mtu nakuuzia mchungwa wangu, lakini yani maua yale maua hayajatoka vizuri, vipo vichungwa vidogo vidogo. Sasa vile vinaweza hata kupeperushwa na upepo tu mara moja. Kwa hiyo mtu akanunua, unaona ulivyojaa, unaona ulivyojaa. Baada anakuja baada ya wiki tatu vyote vishapukutika pukutika. Ukimuuzia mchungwa, machungwa ambayo yako kwenye mchungwa, umuuzie yale machungwa yakiwa tayari yamesha dhihiri yale kutengenea kwake, yani yameshapevuka tayari, tunahakikisha kwamba haya hayatopukutika tena, tayari yameshafikia kiwango ambacho yanaweza kuiva vizuri na yakapea na nikaenda yao yanakaribia tena kwenye kupea au yameshapea kabisa. Hiyo ndo maana ya buduu salah, yani kule kutengenea kwa kile kitu kuwe kumeshadhihiri. Kwa hiyo siwezi kumuuzia mtu nazi kwenye mnazi nikamuuzia vidaka. Nikamuuzia nikamwambia nazi zile pale nakuuzia. Niwe namuuzia nazi ambayo tayari iko kwenye koroma inaelekea kwenye nazi. Kwa hiyo kuuza matunda ambayo ni machanga ambayo yanaweza kupotea mara moja yasipee, basi jambo hilo halikubaliki. Kwa hiyo utapoenda kununua, ununue tayari yale matunda yenyewe yakiwa tayari yameshadhihiri kule kupea kwake, na yanaweza kuaminika kwamba haya tayari nayapata. Na aina nyingine vile vile ya mauziano ambayo hayakubaliki kisheria ni mauziano ambayo yanaitwa najshu. Najshu. Ibn Umar radhiyallahu anhu anasema naha Rasulullahi anin najsh, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hii bei ya najsh. Bei ya najsh ni ipi? Ni kwamba tupo mnadani, mathalan ananadiwa samaki 5,000 6,000, basi mimi simtaki yule samaki, simtaki, lakini nazidisha tu dau, kuna mtu pale namkomoa, au nataka naonyesha tu ubabe wa pesa basi. Sasa hii ni tabia mbaya ambayo haikubaliki, ni haramu. Mtu akawa anaongeza tu, mwenzake akisema mimi nitanunua bidhaa hiyo kwa 70,000, yeye anasema mimi 90. Yule mwenzake akisema laki, yeye anasema 120,000. Akiongeza anaongeza na pesa anayo, basi anataka yule mwenzake akwame, mpaka anahakikisha yule mwenzake kakwama kaikosa. Wala sio kama anaitaka ile bidhaa, Yani kwenye kesi ya mauziano haya anakuwa yule mtu si kama anahitaji ile bidhaa, haihitaji, basi anataka kumkwamisha mwenzake, roho mbaya. Sasa aina hii ya mauziano haifai, haifai kabisa. Na mtu atakayefanya hivi Yule muuzaji maskini akiwa hajui hana kosa, lakini huyu anayefanya hivi atakuwa na kosa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anaweza kumfanyia vile alafu baadaye ile bidhaa akaichukua akaenda kuigawa tu, hana shida nayo, lakini mwenzake asipate. Au basi tu akafanya vile mpaka mwisho akasema hapana, mwachia sasa, ndiko nataka apande tu huyu, nimkomeshe kusudi ainue bidhaa kwa bei kubwa. Sasa hii ni tabia ya kukwazana, ya kukwamishana, si tabia ya Uislamu, na kwa hivyo mauziano haya hayawezi kukubalika. Kwa mukhtasar, hizi ni aina za mauziano ambayo hayakubaliki kisheria katika Uislamu, hayakubaliki. Na hapa kwa kumalizia katika kipindi chetu cha leo, kuna jambo jingine pia ni muhimu kulifahamu. Kuna kitu kinaitwa al-iqala. Al-iqala maanake kisheria, kifiqhi, ni kughairi ule mkataba wa mauziano. Mimi na wewe tunaweza tukawa tumeshauziana mathalan kitu, tumeshauziana bila ya masharti, tumeshakamilisha masharti yote, kila mtu tena yuko na muda wake, hakuna kikwazo. Mimi nimesharidhika, umeniuzia kwa thamani sawa sawa, lakini ikatokezea tu nikajuta kuinunua ile bidhaa, nikaona hii bidhaa haina ubora na nini. Ina ubora, lakini nikajuta nikasema hii bidhaa nilikusudia kuinunua, nilidhania kwamba bidhaa kama hii sina, lakini kuna mtu ameshakuja ameshanigaia mfano wa bidhaa hii, sasa hivi hii bidhaa sihitaji tena. Kwa hiyo mnaweza mkaridhiana, muuzaji na mnunuaji, mkaghairisha haya mauziano, mkayatengua, mkayafanya hayapo. Kwa hiyo kila mmoja akarejeshwa kitu chake. Naweza ukamwambia mtu, bwana, mimi nimekuja kwako nimenunua friji, friji nzuri alhamdulillah, ni sawa sawa na pesa ambayo umeniuzia, lakini sasa mimi ile friji nilipolinunua ndo nilikuwa sina friji, lakini bwana nafika nyumbani anakuja rafiki yangu ananigaia friji. Sasa na inawezekana hilo lishapita mwezi lakini hujalitumia na nini. Basi akasema basi niletee mwenyewe, hamna shida, nitakupa pesa zako, hamna shida. Kwa hiyo hii ndio inaitwa iqala, kughairi katika mauziano yenyewe, mkaridhiana, basi hamna shida. Wakati ambapo mauziano yalikuwa yameshatimia, yameshatimiza masharti yote, yameshakamilika tayari, lakini wenyewe mkaridhiana kughairi. Hii kisheria inaitwa al-iqala, na basi haina tatizo lolote na inajuzu. Na kitu chengine kwa kumalizia katika mauziano, kuna bei inaitwa bai'u taqsit. Bai'u taqsit yani unaweza mtu biashara yake akaiuza kwa bei ya muda nyingine na kwa bei ya cash nyingine. Akasema mimi nauza mathalan kanga zangu au nauza chombo changu hiki, kwa anayetaka mpaka siku fulani ndo alete malipo, au analipa mpaka siku fulani, basi kiasi yake itakuwa mfano milioni 10. Lakini kwa anayetaka kukilipa hapa hapa cash, basi itakuwa ni milioni 9. Kwa hiyo mtu akajikubalisha mmoja, mimi milioni 9 cash sina, lakini acha ninunue kwa hiyo bei ya muda ya milioni 10, kila mwezi nitalipa kidogo kidogo, basi mkakubaliana hivyo. Kwa hiyo akawa analipa kidogo kidogo mpaka huo muda lakini ikawa ile ile imezidi kuliko ile ya cash. Mauziano kama haya yanaitwa bai'u taqsit, ambayo kisheria yanakubalika na yanakuwa ni halali. Kwa mukhtasar, mambo muhimu katika mauziano ni haya, na yapo mengine mengi kwa sababu milango hii ya kifiqhi ni mipana, lakini nadhani tumepata kujua na kufahamu mengi katika vipindi vyetu hivi viwili kuhusu masala ya mauziano na mambo ya msingi ya mauziano ambayo mara kwa mara yanajitokeza katika pirika zetu hizi za biashara. Kwa hiyo tunachowaambia Waislamu ni kwamba waendelee kufuata taratibu za Kiislamu, kwa sababu katika mmoja katika faida ya kufuata taratibu na sheria ya Kiislamu ni kwamba haitokei dhulma wala malalamiko wala kufanyiana uadui. Mambo yanaenda vizuri na biashara inakamilika, na ndani yake inapatikana faida iliyokuwa ya halali, ili watu waweze kupata cha halali na waepukane na machumo ya haramu. Tunamwomba Allah atuwafikishe na atuwezeshe katika kumtii yeye na kuepuka yote yaliyokuwa ya haramu. Birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.